Mtazamaji wa Global TV Online, tuko njiani tunarudi jijini Dar es Salaam kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa, tukitokea mkoani Arusha ambapo jana Aprili 6 kuna tukio kubwa sana limefanyika la kitaifa, tukio la kuadhimisha kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wetu enzi hizo za Mwalimu Nyerere, anaitwa Edward Moringe Sokoine. Na kama ambavyo umeona kupitia Global TV coverage nzima ilivyokuwa, marathon na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini pia umemsikia waziri mkuu jinsi ambavyo ametuasa Watanzania kuendelea kuheshimu na kuendelea kuwaenzi viongozi ambao wameweka historia kwenye nchi yetu. Na nilikwambia kwamba kwenye safari hii tumeongozana na wasanii wengi, tumeongozana na tuko na wazee, tuko na watu wa kila aina. Na mmoja kati ya watu hao ni pamoja na Kulwa Kikumba, anaitwa Dude aka Tapeli, Tapeli originali.
Yeah.
Mambo vipi?
Eh bana, poa vipi?
Shwari, niambie kuhusiana kwanza na jana. Yaani ilikuwa jafu hujakimbia.
Nimekimbia. Nimekimbia, yani jana ilikuwa poa, nimekimbia kilomita 5 nimekimbia, lakini nimemaliza kilomita 1. Pumzi kama imekata, miguu kama imefungwa mawe, basi hivyo hivyo tu. Kwa hiyo mwendo ukapungua, lakini nimekimbia. Kiukweli nimejitahidi, na katika mbio zangu pia nimepata na medali. Yani moja wa washiriki ambao wamepata medali wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri. Umeona?
Sasa umepataje medali wakati umekimbia kilomita 5 kwa moja?
Yani hiyo ni medali ya kujitahidi. Ni medali ya kujitahidi. Kwa hiyo haina shida, nimekimbia na nimejitahidi. Viongozi wa chama cha riadha wakaona na stahili akapata medali ya kujitahidi.
Aya, unafikiri kuna umuhimu gani labda wa kuwa mnafanya mazoezi hata kama hakuna hafla kama hizi?
Ni muhimu kufanya mazoezi kwanza kwa afya zetu. Mathalani leo nimeamka miguu inaniuma, natembea kama nanyata, yani kama mtu mzima anayejikongoja. Kwa hiyo mazoezi ni kitu muhimu sana, miili yetu mikubwa, tunapokimbia au kufanya mazoezi ya viungo tunarahisisha pia mwili kuwa mzuri, na pia ni kiafya, maradhi au magonjwa mengi hayawezi kukunyemelea. Kwa hiyo hicho kitu nimekigundua na ni muhimu, na kuanzia leo nitakuwa nakimbia mbio fupi fupi kila siku, na kwenda kilomita 1, kilomita 2. Najua mpaka mwakani marathon ya mwakani, Sokoine Marathon, tutarudi tena hapa. Wajiandae kweli kweli wanariadha wa hapa, kwa sababu sasa sintoshindana na Bongo Movie wala Bongo Flava wala watu wengine. Sasa hivi nitashindana na wale kina Simbu. Yeah, kina Simbu ndo nitashindana nao mimi.
Dude, nataka kujua kwanza, kipindi program ya Bongo Dar es Salaam ilikuwa iko kimya sana, lakini baadaye tukaja tukaiona, tunaiona sasa hivi kupitia Wasafi TV. Kwanza kati ya wewe na uongozi wa Wasafi, I mean Diamond, nani ambaye alimtafuta mwenzake akasema kwamba hiki tunaweza kukiibua tena?
Ya, mimi nilikuwa nikiposti katika mitandao ya kijamii nikiuliza wananchi na wadau wa sanaa kwamba kipindi cha Bongo Dar es Salaam kiruke TV gani. Ndipo Wasafi walipoona wakanipigia simu, kwa sababu mimi nilikuwa na posti na watu wana comment Wasafi, Wasafi, na TV zingine walikuwa wakizicomment kwamba nini, wakizitagi kwamba TV gani. Kwa hiyo niwaambia wananchi wachague TV gani wangependa Bongo Dar es Salaam iruke. Sasa kutokana na kutagiwa sana Wasafi, wakanipigia simu kwamba bana, njoo tumeona hiyo kitu na wananchi wengi unaona wamesema kwamba nataka hicho kitu kiruke kwetu. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo nilipigia simu Diamond akaniambia bro, hebu njoo tukae tuongee tuone tunafanyaje hiko. Sasa mimi kwa hiyo nikawa nimeenda. Lakini mimi ndio niliwaomba wadau wachague. Kwa hiyo nadhani Wasafi waliona wadau walivyowatagi.
Na labda kwa kati yako wewe na wao sasa, yaani ni wewe ndo unalipia programu yako au Wasafi wanakulipa?
Na tuna maelewano, Wasafi wanatoa ya time na mimi natoa nani content, kwa hiyo tuna share, kwa hiyo mapato tunagawana kutokana na hiyo share. Kwa hiyo ni tumeelewana vizuri na mkataba mzuri sana kiasi kwamba sijawahi kufanya mkataba na makampuni mengine hapo zamani ya hivyo. Kwa hiyo mkataba wangu mimi ni mzuri. Si kwamba natumia vifaa vya Wasafi au nafanya nini, hapana. Mimi natengeneza mwenyewe vipindi vyangu nawapelekea wao, wao wananipa ya time. Kwa hiyo ndani ya time tunagawana. Ya, kuna makubaliano ambayo tumefanya hivyo.
Bongo Dar es Salaam hii na Bongo Dar es Salaam ambazo zimepita, ya kipindi kile, I mean, kuna tofauti gani hapo katikati?
Ya, tofauti yake ni kwamba kipindi kile na rusha Bongo Dar es Salaam ilikuwa ni 2007 mpaka 2010 ndo nilirusha kipindi kile. Sasa kipindi kile kilikuwa kidogo mambo ya mitandao ya kijamii ilikuwa michache kama ilikuwepo, kwa sababu sikumbuki wakati narusha hata kama Facebook ilikuwepo. Kwa hiyo kulikuwa hamna mitandao ya kijamii. Hivyo mitandao ya kijamii sasa hivi imesaidia kukuza kwa sanaa yetu na kuongeza kipato, kwa sababu tayari Unaweza ukarusha kwenye TV pia ukapeleka kwenye mitandao ya kijamii ukaingiza kidogodogo. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya zamani na sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi dunia iko kwenye simu, watu wengi wanatembea na simu na kila kitu unaweza kaona kwenye simu. Sasa naporusha kwenye TV, mtu akikosa kwenye TV anaingia kwenye mitandao ya kijamii anakipata na anakiangalia. Sio lazima ukimbilie TV kama zamani unatoka mbio sehemu kuwahi kuangalia TV labda. Lakini sasa hivi watu wanaangalia vitu kwenye simu. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti kati ya zamani na sasa hivi.
Unajua wakati tumefika Arusha, kila sehemu ambayo ulikuwa unapita, tumesimama hivi, unasikia tu yule ndo tapeli, yule ndo tapeli, yule ndo tapeli. Hii kitu sometimes labda haikufanyi ukasema like jamii inaweza ikawa wakati mwingine haina imani na wewe, au haijai kutokea kwenye mazingira fulani hivi ambayo unatakiwa uaminiwe, watu wakakosa imani na wewe.
Kwanza nafurahi, mimi ni kila napopita akasema huyu tapeli, mimi kwangu nafurahi kwa sababu naona ujumbe umefika. Ile kazi naoifanya naona watu wengi wameiona. Kwa hiyo pia imesaidia. Lengo hasa ni kusaidia kuepusha watu wasiweze kuibiwa, na kama watu wengi kila sehemu naopita wanaona niko fresh, niko safi au nimefanya kitu kizuri, basi mimi kwangu ni furaha, naona ujumbe umefika.
Na wewe kwenye maisha yako hujawahi kuwa mwizi, kwa sababu ili uweze kuzitengeneza zile content vizuri, maanake uwe una enough experience, watu wanaibiwaje. Na ndio maana mtu akiwa anaangalia mara ya kwanza ajui kwamba huyu mtu ataibiwaje mwishoni. Unakuja tu kushtuka papa papa kaibiwa. Sasa wewe mpaka unapata akili ya kutengeneza kitu kile kwenye historia yako Dude, hujawahi kuwa kadokozi dokozi hata nyumbani hivi siku moja moja?
Mimi sijawahi kuwa na history mbaya na sijawahi hata kufika katika kituo cha polisi nikiwa natuhumiwa kwa chochote au kupelekwa mahakamani. Kifupi ni kwamba hivi niseme tu ni sanaa. Sanaa ni ubunifu kama watu wanavyosema. Kwa hiyo haya matukio tunafanya kwa sababu ni mimi msanii, ndio maana navaa husika wa kile ninachokifanya. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba la, huyu jamaa mbona anavyofanya kama ni mtu ambaye huwa au aliwahi kuwa tapeli au kuwa hivi, lakini kiukweli kwamba mimi sijawahi kushiriki utapeli wala sijui kutapeli. Kwanza hata napofanya yani watu nashangaa wanavyosema kwamba da bana, yani hii hivi angenifuata mtu nyumbani kwangu akafanya hivi angeweza kuniibia. Lakini ni michezo na napata vitu hivi kutoka kwa watu, watu wanahisia waliibiwaje, na mimi mwenyewe najaribu kuangalia kutokana na uzoefu wa kazi nimeifanya muda mrefu. Kwa hiyo hata naweza nikasema hii mic nikiifanya hivi nikafanya hivi naweza kupata kitu, mtu kaibiwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo pia uzoefu umechangia, lakini hakuna chochote zaidi ya hapo. Ni kwamba hii ni sanaa, tunafanya sanaa na wala sihusiki nayo matukio mnayoona katika TV.
Swali la mwisho nataka kukuuliza Dude, ukiwa kama msanii wa filamu lakini pia ni msanii ambaye tunakutazama zaidi, unajua ikitokea labda kuna tatizo kuna nini, mtu ambaye watu wana tasnia wenzako wanakutazama kama mtu wa ushauri, kama kaka, kama baba wakati mwingine. Kuna hii scenario ambayo inaendelea sasa hivi mitandaoni, scenario ya kati ya Wema pamoja na mama yake mzazi, na tumeona voice note ya mama yake akiwalaumu sana timu Wema kwamba ndo anamharibu mtoto wake. Kwa experience yako na unavyomfahamu Wema, unahisi ni kitu gani kinamharibu?
Ya, mimi nadhani makundi. Unajua mimi habari ya matukio ya Wema au yanayoendelea, nimesikia hata voice ya mama yake kwenye mitandao, lakini nadhani ni mambo ya makundi. Unajua unapokuwa na marafiki ambao tabia zao sio nzuri na haya matimu timu, kwa hiyo unaweza kujikuta unafanya vitu sivyo, na wewe ni kioo cha jamii, ni watu wanakutazama kwa wingi, kwa sababu vitu akifanya mtu ambaye afahamiki katika jamii vinaweza visiwe na athari sana. Lakini unapofanya wewe msanii kitu chochote, iwe ni kulewa, iwe ni kutukana, iwe ni kufanya kitu chochote ambacho kikapitiliza, basi unakuwa unaharibu jamii. Kwa hiyo hizi habari za Wema mimi nazisikia kutoka kwenye mitandao, lakini naweza kusema kwamba ni kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya kiukweli kwenye jamii, unajishusha na unajiharibia jina lako. Kwa hiyo mimi kama nikiambiwa ni mshauri Wema, mimi naweza nikasema aepukane na makundi ya watu wasiofaa, marafiki wasiofaa, kwa sababu lazima uchague marafiki unapokuwa mtu kioo cha jamii, unapokuwa na jina au unapokuwa na wadhifa wowote ule. Kwa hiyo una select watu gani wa kuweza kuwa nao na wakakushauri au ukafanya kitu kingine, kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya, maisha yamekuwa magumu, kuna kufanya biashara kuliko kukaa tu watu wanalewa, wamekaa vijiweni na kuzurura zurura ovyo mitaani. So mimi ningemwomba Wema apunguze marafiki wabaya. Yeah.
Ni Wema ukimwangalia, Wema ni mtu mzima sasa hivi. Ni mtu ambaye yuko na miaka zaidi ya 28 au 25. Tunamhesabu kama mtu mzima. Yani Unasemaje Wema anaharibiwa na marafiki, wakati rafiki ambaye sasa hivi ndo amemfanya hadi mama yake ametoa voice note na hivyo ni mtoto mdogo Diana Kimaro, ni mtoto ambaye ni mdogo. Sasa kati ya Wema na Diana nani anamharibu mwenzake?
Ndio maana nikasema marafiki. Tukizungumza marafiki kuna wakubwa kuna wadogo. Yaani mimi hapa nilipo pia na marafiki wadogo na nina marafiki watu wazima kabisa ambao wamenizidi mimi, ni overage kabisa. Tunazungumzia marafiki ambao wanaweza akakufanya ukawa mtu mwema. Kwa hiyo si kwamba mtu ambaye eti rafiki akiwa mdogo hawezi kukushawishi wewe mtu mzima. Anaweza akakushawishi kwa sababu akili yako kama itakuwa inashawishika, basi unaweza kashawishika. Kwa sababu hata mtoto mdogo anaweza akakushawishi ukafanya kitu bora au kitu muhimu katika maisha yako. Anaweza akwambia fungua duka la biashara kwa jina lako, wewe ungefungua duka la nguo kwa jina lako, wewe ungefungua pub. Anaweza kama mtu ana umri mdogo akakushauri ufanye vitu kama hivyo na ukafanya ukafanikiwa. Lakini pia anaweza kama mtu mdogo namna akakushauri ujinga na ukaufanya. Kwa hiyo kushauri hakuna umri zaidi. Ndio maana tunasema tunatakiwa tuchague marafiki. Sio lazima mtu ukiwa mtu mzima ndo basi unaweza kawa na ushauri mzuri. Wako watu wazima ovyo wanaweza kashauri ushauri mbaya, na wako watoto wadogo wadogo wana ushauri mzuri. Yeah.
Asante.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.